Unahitaji kujitoa. Nchi nyingi, Uswisi, Ujerumani, si wapi, uchumi zao kwa kiasi kikubwa ni SMEs. Ingawa wanapanda SME yao kila baada ya miongo fulani wanapanda, lakini SME 70% ni SMEs. Kama kampuni mengi yanayokuja huku kuja kuwekeza ni sio makubwa hivyo huko kwao, na walianza hivi kidogo kidogo. Niwaombe sana, na akina mama, hili mnaliweza, mna nidhamu sana sana ya pesa kuliko akina sisi. Ila kitu ambacho akina mama ningetamani niwaambie, ni wazuri sana wa kutunza akiba, lakini mnapenda sherehe. Uongo kweli? Mnapenda sherehe, na mara nyingi akiba nyingi ambayo mnaitunza inaenda kuishia kwenye sherehe. Tukiuliza wafanyabiashara wakubwa walioendelea duniani, hawakupitia huko, hawakupitia huko. Mimi jana na leo asubuhi, jana kuna michango watu waliniombaomba na nini. Sasa nikafikiria hii pesa unatoa hivi, ningechukua hata hizi laki moja moja nikawapa wananchi akina mama kule Masasi wafanye mtaji 600,000, umetoa huyu huyu kwenye sherehe, sijui ndoa, sijui na nini, kitchen party. Si ungekuwa nimewafikisha sehemu fulani. Nikafikiria nikasema, au kuanzia leo nikatae kabisa michango hiyo ya ndoa, harusi, sijui na nini, ila mtu akiniomba hela mtaji, basi mimi ndio nimpe. Akina mama kwenye hilo ningewaomba sana. Sasa hivi tumetengeneza mambo mengi, kitchen party. Tena kabla kitchen party kuna kitu kingine sio kinaitwaje, baadaye kitchen party, baadaye send off, baadaye harusi tena, haya, alafu kuna kafula mama. Na mbaya zaidi, sasa hivi mmejiingiza kwenye kuwanunulia watoto furniture, sio hivi vyombo vya ndani. Nani aliyekuambia ufanye hivyo? Hiyo yote ni mtaji ambao ungeweza kutumia ukafika mbali. Mimi niwaombe, imefika wakati sasa tuchangiane mitaji. Sisi ndoa ni miezi 8 maandalizi bize, hata shughuli zingine zinasimama, hata shughuli zenu za biashara zinasimama. Kila siku vikao, kamati na nini, mapambo, sare. Hiyo yote hiyo ni mitaji ya biashara zetu. Yote ni mitaji ya biashara zetu. Nilikuwa natamani sana, na nafikiri nikipata nafasi kwenye bunge lijalo ya kuongea au lile la budget, kwa Mwenyezi Mungu akinijalia kuwepo, mimi nitatoa wito kwa jamii, hebu tubadilishe kidogo mifumo ya sherehe. Mimi niwaombe ninyi ni viongozi, mkirudi kule tuhamasishe akina mama kuchangiana mitaji, tuchangiane mitaji, sio sherehe. Na sisi wenyewe kama ni sherehe tufanye ndogo za kawaida za watu wachache. Sijui tunapata sifa gani, ukumbi mzima umejaa, umehangaika, umetumia mamilioni, una madeni huko na huko, watu wanakunywa na kula, wanaenda kulala. Kwenye siku moja tu wanaenda kulala, basi unabaki na kero, unabaki na umaskini wako, unabaki na madeni na biashara yenyewe ndio umeshajua. Biashara itaendelea? Haiwezi kuendelea. Na marejesho ya mikopo utashindwa tu. Akina mama ndio mnatengeneza sehemu kubwa sana ya sekta isiyo rasmi, informal sector, kwa sababu mnapenda kujishughulisha.
Na yako mazingira ambayo yanawafanya mjishughulishe. Na labda hii niseme, nachukia sana wanaume ambao wanazuia wake zao kufanya biashara. Nachukia sana wanaume ambao wanazuia wake zao wasifanye kazi. Na nachukia zaidi wanaume ambao hawapendi wake zao waendelee au wajiendeleze kiuchumi, kielimu na maeneo mengineyo. Wapo akina mama ambao wako kwenye kifungo, wapo. Wapo. Serikali hatutaki hiyo, na hususan serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ingelikuwa tumefanya hivi kwa wanawake wote, Mama Samia Suluhu Hassan angekuwa makamu wa rais, angekuwa rais leo. Lakini wapo wafanyabiashara wakubwa ambao ni akina mama, wapo wenye uthubutu.
Chama hiki cha TWCC ni chama kikuu cha wanawake, tunaita kama umbrella, mwamvuli, ambao tunawezesha wanawake kiuchumi hapa nchini, na kwamba kina wanachama zaidi ya 10,000 na ni kwa ajili ya sekta mbalimbali kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo sekta zote unazozifikiria sisi ni wanachama wetu. Chama kina matawi kama tulivyosema, structure tumeshasema kwenye mikoa Tanzania na kule Zanzibar. Mafunzo haya yana lengo ya kuwajengea uwezo viongozi wa TWCC kutoka matawi yote na ngazi zote kama tulivyosema kwenye masuala ya uongozi pamoja na namna ya kufanya utetezi na ushawishi, lobbying and advocacy, kupitia majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi, yani public private dialogue. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha anachukua majukumu au anachukua nafasi ya kutuwekea mazingira mazuri na pia kutunyanyua wanawake. Tumemsikia kila wakati akisimama na kuzungumzia au kutoa maelekezo yoyote, kila wakati anatugusa. Anatugusa kama wanawake, anatugusa kama private sector, lakini vile vile kama mnavyokumbuka amesema wazi kwamba sasa majukwaa ya wanawake wafanyabiashara katika kila mikoa yeye mwenyewe ndio atayalea.